Yangu.
Niambie shoga yangu.
Poa.
Upo?
Nipo shoga yangu.
Una bahati kweli kunikuta. Maana kwa nimefuata mkaa mara moja.
Basi nimekuja kukusalimia.
Karibu sana na shughuli shughuli hapa nataka nipike. Ndio tuongee.
Vipi sasa?
Safi. Sijui unakotoka.
Safi, uko poa?
Niko poa shem.
Ajambo inatokea kwa mama nimekusalimia. Ndo narudi.
Niambie maisha ya ndoa.
Maisha ya ndoa yapo hivyo mdogo mdogo. Yanaendelea hivyo mdogo mdogo.
Una nini umelichanganya?
Basi tu ndio wewe jua hivyo yanaendelea tu basi shoga yangu.
Yaani kwa jinsi unavyoniambia hivyo shoga yangu, shajua huko hakuna issue umelikoroga.
Hasa hapo shoga yangu, kwa nini nimekwambia huko ndoa hakuna? Huko ndoa ipo.
Kungekuwa na ndoa usingeongea hivyo. Umelikoroga huko. Wewe mimi nakujua na nishakwambia. Usirudie mambo yaliyopitia nyuma.
Shoga yangu, mimi nikipita kukusalimia tu sikuja kuchelewa. Naondoka.
Aya, mimi napika hapa ningekusindikiza rafiki yangu.
Ah.
Ila mimi nishajua wewe shoga yangu uko shalivuruga huko, ndoa hakuna huko mama. Wanawake wa siku hizi nyinyi mmepata bahati, bahati yenyewe mnaichezea. Hamshikiki. Yaani kila mnapoambiwa nyinyi mpo mupo tu. Kwani bahati haingukii kwa muuza supu, lazima iangukie kwa hangaikaji.
Halo. Salama, shikamoo. Kwema za huko kwako? Nyumbani? Eh, nimeupata. Sasa ni hivi. Hapa kuna kazi nazifanya hapa na yeye namsubiria afike hapa aje kula mume wangu. Kwa hiyo akishatoka nitakuja. Eh. Wewe acha tu bebi wangu, yeye napata shida hapa, nipo jikoni, jiko la kuni, moshi unanipiga, yani basi tu. Kweli? Haya, poa, usijali. Haya, asante. Afadhali bana. Na afanye kweli bana, mimi nitoke hapa, maisha gani haya? Ah, tokea saa 2 ya hivi. Yenyewe hamna, sio nikachukua.
Fanya fasta uje.
Eh, nimekuelewa. Nakuja. Nakuja sasa hivi.
Hapo poa.
Siamini kama nimekupata wewe, siwezi kukutenda my love wewe, najiona mpya kwenye dunia, kukupata tu kiukweli najivunia. Nakupenda mke wangu, siwezi kukuacha, popote utapoenda nitakufuata. Ulikuwa wapi kipindi natateseka? Unanipa mautundu kwa badi na kwenye mkeka. I love you honey, I love you sweet, Nakupenda wewe tu, sitokuacha katu. Unanitosha wewe tu, sitokutenda katu. I love you honey, I love you sweet. Nakupenda wewe tu, sitokuacha katu. Unanitosha wewe tu, sitokutenda katu. Siamini kama nimekupata wewe, siwezi kukutenda my love wewe. Najiona mpya kwenye dunia, kukupata tu kiukweli najivunia. Nakupenda mke wangu, siwezi kukuacha. Popote utapoenda nitakufuata. Ulikuwa wapi kipindi natateseka? Unanipa mautundu kwa bagi na kwenye mkeka. I love you honey.
Mwanzo wa ndoa yetu ilikuwa ya furaha na amani. Siku ziliposogea ikawa kuna furaha na amani. Mke wangu alibadilika na kunidharau, nikimuuliza anajibu amepanda dau.
Nikiugua sitaki.
Nikamuomba radhi kama nimemkosea, akajibu hakuna nilichomkosea. Nilimpenda mke wangu ila alinigeuka, nikajiona niko peke yangu, kumbe nikitoka nachepuka.
Unataka kila mtu ajue kama tunagombana usiku wote. Nimekwambia sitaki.
Maisha ya ndoa yalinitesa hadi nikapauka. Sasa sitaki tena kuoa, naogopa kuteseka.
Usinisumbue sumbue, sitaki bwana. Hivi unajua kama mimi sio saizi yako? Nimeforce.
Nilijua nenda kufurahi, kumbe nakimbilia maumivu. Sasa najipoza na chai nipunguze maumivu. Ndoa yangu ilinitesa, ndoa yangu imeninyosha,
Unanifanyia
ndoa yangu ilinitesa, ndoa yangu imeninyosha.
Nimekwambia sitaki.
Nilijua nimepata mke mwema, kumbe nimepatikana.
Kuna mwanaume gani usielewa?
Niliambiwa na rafiki yangu, nikamwona mbaya kwangu. Nilimpenda toka moyoni na kumwacha nilishindwa. Ikabidi akimbie nyumbani kwa wazazi wake na kwenda. Nikaamua niende hadi ukweni ili nijue tatizo lipo wapi. Nilipofika alinikataa eti hanitaki, niliumia ikawa tumefika tamati. Maisha ya ndoa yalinitesa hadi nikapauka. Sasa.
Sitaki tena kuoa, naogopa kuteseka. Nilijua naenda kufurahi, kumbe nakimbilia maumivu. Sasa najipoza na chai nipunguze maumivu. Ndoa yangu ilitesa, ilinitesa. Ndoa yangu imeninyosha. Ndoa yangu ilinitesa, ndoa yangu imeninyosha. Maisha ya ndoa, ndoana.
Salamu baba.
Salamu. Habari za huko tokako?
Salama shikamoo.
Marhaba, wajisikiaje hali yako? Ah, heri.
Mama shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama tu, mnasemaje hapo?
Hatujambo kwema.
Shukuru.
Karibu.
Asante. Mimi kuja kumwangalia mwenzangu amekuja huko. Mke wangu.
Hapa
Hajafika.
hatujamuona.
Hajafika huko?
Hajafika baba. Toka lini kaondoka?
Tokea asubuhi mimi nimeenda kufanya shughuli zangu huko, nimefika nyumbani sijamkuta. Sasa nikajua labda amekuja huko.
Hapa hajafika.
Kwa dada yake ulipita?
Huko sijaenda bado.
Labda huko.
Haya basi mimi sichelewi, naondoka.
Haya, asante.
Niliambiwa na rafiki yangu, nikamwona mbaya kwangu. Nilimpenda toka moyoni na kumwacha
Makubwa.
Sikuwa
nilishindwa,
Aende mwenzake naye.
sasa atakuwa ameenda wapi?
Watajua na wenyewe huko huko.
nikaamua niende hadi ukweni ili nijue tatizo lipo wapi.
Mtihani.
Nilipofika alinikataa eti hanitaki, niliumika watu tumefika tamati. Maisha ya ndoa yalinitesa hadi nikapauka. Sasa sitaki tena kuoa, naogopa kuteseka. Nilijua naenda kufurahi,
Vipi shemeji?
Safi kwema.
Ah, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Ah, mimi natokea kwenu hii shemeji.
Ah, mi maana nimetoka tangia asubuhi nilienda sokoni mara moja, kuna vitu fulani nienda kufuatilia.
Ah, mdogo wako yuko wapi?
Mi leo hata sijaonana naye. Maana sikuwepo nyumbani. Ah,
Tokea asubuhi ujue nyumbani haonekani, sijui kaenda wapi sijui.
kuna nini?
Ila basi shemeji. Ah, asante. Ila poa.
imeninyosha. Maisha ya ndoa, ndoana. Mwanzo wa ndoa yetu ilikuwa ya furaha na amani. Siku ziliposogea ikawa kuna furaha na amani. Mke wangu alibadilika na kunidharau, nikimuuliza anajibu amepanda dau. Nikamuomba radhi kama nimemkosea, akajibu hakuna nilichomkosea. Nilimpenda mke wangu ila alinigeuka, nikajiona niko peke yangu, kumbe nikitoka nachepuka. Maisha ya ndoa yalinitesa hadi nikapauka. Sasa sita.